MWANASIASA ALIYETEKWA NYARA eneo bunge la Ugenya, kaunti ya Siaya, katika kijiji cha Nyalweni amepatikana katikati mwa msitu wa Shimba Hills, kaunti ya Kwale, katika hali ya kudhoofika kiafya akiwa amefungwa kamba dhidi ya mti mkubwa. Akisimulia kwa uchungu masaibu yake mikononi mwa mabedui hao waliomteka nyara tarehe 4 mwezi Mei katika kijiji cha Nyalweni.
Hapo wakati nilikuwa natembea, nilikuwa napiga simu. Nilipoacha kupiga simu, nikafikia hiyo gari la Prado nyeusi. Hapo wajamaa wawili walikuwa nje ya Prado, wakanishika, wakanirusha ndani ya hiyo Prado. Nilipoingia huko ndani, nikapata mtu mmoja huko ndani alikuwa na pistol. Ndiye akanionyeshea hiyo pistol kwa kichwa changu hivi, akaniambia lala chini. Nikalala chini kifudifudi. Polala chini, gari likatoka hivyo mbio. Gari lilipotoka ilikuwa tayari washanipokonya simu yangu ya smartphone na bagi niliyokuwa nimeibeba ilikuwa na pesa shilingi 400,000.
George Oduor kwa jina maarufu Yasin mwenye umri wa miaka 40 ambaye pia ni mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wadi cha Ugenya Magharibi kupitia chama cha Movement of Democracy Growth anahisi kwamba bado maisha yake yako hatarini kama anavyosimulia kwa uchungu huku machozi yakimbubujika njia mbili mbili.
Waliponitoa hiyo siku ya mwisho ilikuwa ni siku ya Wednesday. Hiyo wakanipeleka kwa msitu, wakanifunga. Hapo ndipo niliona maajabu, kwa sababu hapo ndipo walinitoa ile kitambara walikuwa wamenifunga kwa uso. Waliponipeleka kwa hiyo msitu sikujua ni wapi. Wakanifunga miguu, wakanifunga mikono, wakanifunga kifua, wakanifunga kifua. Na hapo ndipo wakachukua kitambaa, nilikuwa na jaketi. Hiyo hood ya jaketi wakaniweka mdomo, wakanifunga mdomo. Basi hapo wakaniambia sawa, baki hapo na wanyama wa kule. Wakatoka wakaniacha hapo kwa hiyo msitu. Sasa hapo nikakaa hapo masaa karibu masaa, nikakaa hapo sana. Kuna mzee mmoja alikuja hapa akaniangalia, akaenda akaniacha tena. Baadaye kuna mzee mmoja alikuja hapo sasa, huyo mzee ndiye aliniokoa. Alikuja akaita watu. Watu wakanisaidia, wakanifungua mkono. Wakajaribu kuwasiliana na polisi, na mapolisi wakakuja wakanifungua, wakanirescue.
Siku 8 mikononi mwa watekaji nyara hao, Yasin alijaribu kuwasihi kwa upole na unyenyekevu wamwachilie, lakini juhudi zake hazikufua dafu, huku watekaji nyara hao wakimpigia simu mke wake watatu wakihitaji kima cha shilingi 600,000 ambao hawakuweza kuzipata hela hizo na hatimaye kumwacha katikati mwa msitu wa Shimba Hills, kaunti ya Kwale, kwa malengo ya kumwacha aliwe na wanyamapori. Afisa wa masuala ya dharura Francis Auma kutoka shirika la Muslim for Human Rights Muhuri amekashifu vikali kisa hicho huku akiomba uchunguzi dhidi ya kesi hiyo uharakishwe ili kuzuia visa kama hivyo haswa msimu huu wa kisiasa.
Sisi kama Muhuri, la msingi ni kuwa hivi sasa tunataka serikali imhakikishie Bwana Yasin usalama wake. Maanake ni wakati wa siasa, hatujui ni masuala ya kisiasa haya, hatujui ni masuala ya kibiashara, hatujui ni motive ni nini. Kwa vile hii matter sasa iko under investigation, lazima polisi wafanye haraka ili Wakenya wengine pia wasiishi kwa hofu. Kwa hivyo la msingi ni huyu bwana usalama wake ahakikishiwe, na amekuja Muhuri pia kusema kuwa anahofia usalama wake. Kwa hivyo we are telling Matiang'i na polisi kwa jumla wachunguze hii kesi haraka na Owino ili apate haki, na wale waliofanya kitendo hichi wafikishwe kizimbani. Hatutaki masuala haya yapie kwa mtu yoyote, na imekuwa common hapa Mombasa, na sasa tumeona pia trend inaelekea mpaka huko sehemu za Nyanza, Siaya na kwengine Kenya. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta na serikali yake wako na jukumu kuangalia safety ya Wakenya wote.
Hata hivyo, wakili Bradley Ouma kutoka vuguvugu la Concerned Citizen Kenya, ambaye pia ni mtetezi wa haki za kibinadamu, amezitaka idara husika kukaza kamba wanapopokea kesi za visa vya utekaji nyara ili kuokoa maisha haraka ya mwananchi yoyote bila kujali hadhi yake katika jamii.
Kwa ni mtu mkubwa kwa serikali, mbunge, senator, Ungefikishwa pale Kwale, ingekuwa ashapatikana wale walimkamata, hata leo wamekamata. Kwa sababu yeye ni mtu wa chini, hata kama najua ni mwanasiasa lakini MCA cheo cha chini kabisa, na pia hajaichaguliwa, which means sasa waliona ni issue ndogo sana kwao. So we urge the government security apparatus to work very fast. Angekuwa amepoteza maisha yake, amekwambia ana wake watatu, ana watoto 9. Unaona nini? Jambo kubwa ni maisha watu karibu 20 walikuwa kwa maisha yao ni magumu, na yeye ndo breadwinner kwa hiyo family.
Na wale watu waliofanya kisanga hichi hauwezi toka all the way from Siaya to Shimba Hills, unapitia zile barrier zote unapitia, na kuna polisi, kuna intelligence, na unakaa na mtu karibu wiki 2 ndani ya nyumba, kumaanisha kuna kitu hapo hatuelewi. Hii kuna labda wameslack security all the way from Siaya to Shimba Hills those days, na watu wapiga kelele, mtu amepotea, na OB zimeripotiwa kila pahali, huyo alert zimewekwa kila pahali, tumeweka mabana, something wrong with the security.
Hadi kufikia sasa, Yasin yuko mikononi mwa maafisa wa shirika la Muhuri ambao wamechukua jukumu la kumpa usaidizi wa kiafya ikiwemo ushauri nasaha wa kisaikolojia. Kongole zaidi zimeweza kuelekezwa kwa maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Kwale, haswa wale wa kituo cha Kubo eneo la Shimba Hills kwa kuweza kumwokoa kwa haraka Yasin kutoka katikati mwa msitu wa Shimba Hills unaojulikana kuwa na wanyama wengi pori hatari na kumnasua katika kumleta katika kituo chao na kumsaidia. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.